Mtu waishi na mwenzake vizuri, si kwa maana kila kwa kila kitu wao wanakubaliana, hapana. Kwa sababu unaambiwa ukitaka kuishi na watu vizuri inabidi mengine uyafumbie macho. Ikiwa wewe kila kisichokupendeza utapiga kelele, basi hutoishi na yoyote, ni lazima mengine. Na ndipo hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mboni hakuwataja kwenye Qur'an, na wale waliotajwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi aliyemtajia Hudhaifa si wanafiki, ni watu waliokuwa wataka kumuua Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Sasa sawasawa walikuwa wamehuriwa au walikuwa njama ni zao, Allahu aalam, lakini ni wale watu katika Aqaba kama tunavyoambiwa walikuwa wamepanga kwenda kumuua Mtume na akawa wamejifinika, ndio Mtume akamtajia Hudhaifa na akamwambia asitaje, na Hudhaifa hakutaja. Na hata katika Qur'ani hawakutajwa. Hata Abdullah bin Ubay bin Saluli ni kwa maana yeye alikuwa ni raisi wa wanafiki ndio akajulikana, lakini wengi walikuwa hawajulikani. Sasa ndipo utapata hii ndio falsafa ya kuwa ule umma uliweza kuishi pamoja. Lau ingekuwa na ndio, hata kuna hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi anasema, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil faraja.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Asema lau nitanyanyua upanga kuwapiga, nitaambiwa mwangalie huyu Muhammad amewaita watu katika dini yake kisha yawapiga vita. Sasa ukumbuke ndani ya wale wa ndani, kisha pia unafungua mlango wa wale wa nje pia kuzidi kukumaliza. Kwa hiyo ile ni moja ya falsafa muhimu sana ya mudaratu wanayosema, madamu haijafikia kile kiwango kwa kuwa wataudhuru Uislamu, basi kuna Uislamu na kuruhusu wamiliane nao vizuri. Na ndio sifa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Siwakumbuka pia alipokwenda Taif alipigwa sana mawe, alipigwa mpaka akatoka damu. Mwisho hebu tuangalie alipotumilizwa malaika wamwambia, ya Rasulullah, tumeamrishwa hivi sasa, wewe tupe amri tu tuwamalize. Akamwambia la, Mwenyezi Mungu waongoze hao watu hawajui. Hakusema wamalize. Yani ile rahma aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi mpaka mwisho akamwambia huwa udhun. Yani hata mtu akimsimamisha masaa mawili matatu yeye atakaa msikilize. Wengine wakienda wakimuita mana madirishani, wakimuita ovyo ovyo, Mtume sallallahu alaihi wa alihi akitoka. Kuna wengine wakiingia kwake na hawachungi mipaka mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia kwa Mwenyezi Mungu haoni aibu. Akayafungua kwa mkiwa nyinyi mtaingia kwa Mtume mpaka pale mnapoalikwa, na uangalie kile ulichopewa, sio unangarisha macho huku na kule, wataka kuingia kule la. Na mkiuliza kitu muwaulize wakiwa wako kwenye pazia, kwa maana haya wazi inaonekana watu walikemeleana na Mtume kama mtu wa kawaida, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi alikuwa ni mtu mpole, mkarimu. Kwa hiyo sio kwa kuwa kila mtu aliye mbaya basi yeye atamuumbua kama tunavyosema au atamfedhehesha mbele ya wengine, la. Ilikuwa yeye Mtume siku zote ni kama nilivyoashiria pia ile juzi, kwa kuwa mara zote mitume utapata hata kwa wale waovu siku zote wao wananyanyua mikono kwa kuwa ya Rabbi waongoze. Mtume sallallahu alaihi wa alihi aliambiwa mpaka utajiua wewe, kazi yako ni kufikisha, sio ujimalize mwenyewe. Lakini ile rahma na huruma aliyokuwa nayo ndio alikuwa haiwezi kumtuma kwa kila mtu mbaya basi mtangaze au mfukuze, la. Imeeleweka kweli? Amezikusanya, utambue amezitoa wapi. Inshallah pia tukiingia katika safina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi pia tutaashiria baadhi ya hadithi. Wamezitengeneza hadithi nyingi, yani kwa sababu kila ile sifa ambayo ilikuwa nayo al-Imam Ali salamullahi alaihi wanajitahidi ilikuwa kuwapa wengine. Ukirudi kwa Ibn Taymiyyah ndio utazipata ziko wazi. Ikiwa hii imesifiwa Ali kwa hii, fulani ana zaidi ya hizo ni hizo. Wakidai sijui ikiwa Imam Ali dirisha lake liliachwa wazi, sijui wengine ni nini iliachwa wazi, ikiwa Imam Hassan na Imam Hussein ni mabwana wa vijana wa peponi, wengine ni mabwana wa wazee wa peponi. Sasa wakawa wanaambiwa kwa alhamdulillah peponi hakuna wazee, itakuwa wote ni vijana. Sasa ala kulli hal haya yalikuwepo. Yani hii nataka kuthibitisha kwa kuwa cheo cha Abubakar au daraja ya Abubakar ni kubwa kushinda daraja ya Imam Ali, kwa maana ndipo akaambiwa kwa kuwa ati lau angekuwa mtume Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ingekuwa wewe, yani wewe wastahiki kuwa mtume, lakini kwa sababu tu hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad, kama wakati wa alivyoambiwa nani, Musa na Harun. Kwa kuwa Harun lau ingekuwa angebaki hai, basi baada ya Musa angekuwa yeye, kwa maana yeye pia alikuwa astahiki kuwa mtume baada ya Nabii Musa, lakini aliondoka tu. Sasa wao walikuwa wanataka kuthibitisha hiki. Kwa hiyo ukiwa utakuwa umethibitisha kama hili, yani kwa maana kwa kuwa basi baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi hakuna mtu bora zaidi ya Abubakar, ndivyo wanavyotaka kuthibitisha, lakini ni hadithi ambayo haikuswihi na ni baadhi ya vitabu kadhaa, hata wao wenyewe baadhi ya maulama pia wameidhoofisha, ijapokuwa wengine kama nilivyosema wanazitafuta nyingi za tofauti tofauti kutaka kuthibitisha. Wewe hata ile ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi alipomwambia Bibi Fatima kwa inna Allaha yarda liridhaki, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaridhika kwa ridhaa yako na anakasirika kwa hasira zako. Ile pia walikuwa wataka kumsukumia Imamu Ali salamullahi alayhi, wakawa wanasema kwa sababu Imamu Ali alifanya baadhi ya matatizo, Mtume akakasirika, ndo akasema hivyo, kwa maana kwa kuwa Imamu Ali wewe ndo umemkasirisha, kwa hiyo umemkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani yote haya ni kuonyesha wazi zile chuki, na ndipo pale Saqifa wale baadhi waliposema kwa kuwa lau atachaguliwa Ali, Makureshi hawatufurahi, utume umetoka kwao, pia khilafa itoke kwao. Hapa ndo utapata ile falsafa. Hata kuna mwingine ameandika pia kitabu kwa kuwa Quraish min alqabila, sijui nani, ana kitabu chake amekiandika kwa kuwa Makureshi wametoka kwenye kabila dogo wakaja wakajikusanyia wenyewe mpaka wakafikia sehemu kileleni, kwa maana wao hata huku pia wanashuku huku kwenye misingi, kwa kuwa hata utume, ndipo walivyokuwa wakisema Banu Umayya wenyewe, kwa kuwa hakuna utume. Muhammad sallallahu alaihi wa alihi alikuja yeye akachezea nafasi yake, na sisi tuna nafasi zetu tu tuzichezee. Kwa hiyo yako mingi yani yanayosemwa, kwa sababu ni kuwachafua familia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Imeandikwa kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi, na kulikuwa kuna watu waswa kila ikishuka wanaandika. Ndio Imamu Ali mwenyewe anasema hakuna aya yoyote iliyoshuka ni kwenye majabali, ni kwenye majangwa, ni usiku, ni mchana, ni kwenye mapori, isipokuwa mimi ninajua imeshuka wapi na imemshukia nani, kwa sababu ilikuwa kila aya ikishuka hawa walikuwa wapo na wanaandika. Kwa hiyo wale wanaodai kwa kuwa imekusanywa na wengine kutaka kuwapa fadhila, wengine wanadai la, kwa sababu kulikuwa kuna misahafu tofauti tofauti, Imam Ali alikuwa na wake, sijui kwa sababu kulikuwa kina Ibn Mas'udi, sijui watu kadhaa, kila mtu walikuwa katika waandishi na kila mtu ana baadhi ya maandishi yake. Sasa kwa hiyo ilipokuja kukusanywa baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi, ni kwa maana waliamua kukusanya ile qiraa moja peke yake, zile nyingine wakaziacha, na ndio maana wakazisambaza. Lakini hii kuandikwa iliandikwa kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi, na Imam Ali alikuwa na Qur'ani yake ambayo si Qur'ani yake yake kwa maana yake la, yani ile Qur'ani ilipokuwa ikiteremshwa yeye alikuwa akiandika. Nakumbuka hata si kitambo kama niliwahi kuona kwenye akhbari wasema waliwahi wameipata Qur'ani ambayo ya zamani zaidi ilikuwa Yaman, lakini mpaka sasa sijaifuatilia zaidi. Wakasema imeandikwa kwa hati za Imam Ali salamullahi alayhi. Sasa huwa mpaka pia ifuatiliwe kuchunguzwa ni kweli au si kweli, lakini Qur'ani iliandikwa wakati wa Mtume na Mtume alikuwa yeye mwenyewe ana hamu, na ndipo hata ile Jibrili hata hajamaliza yeye alikuwa ana hamu ataka kusoma. Ndo kwa sababu gani? Kwa sababu isije ikatoka au zisije zikapotea. Kwa hiyo Qur'ani iliandikwa kuanzia wakati wa Mtume na maulama wetu wote wanakubali hivyo, sio kwa kuatili. Ikiwa watasema imekusanywa kwa lengo la kutaka kuziondosha hizi nyingine, hiyo inakubalika. Yani kwa maana Qur'ani zilikuwepo, Imam Ali ana yake ameandika na wengine wanazao wameandika. Sasa kuna watu walikuwa hawaridhishwi, na ndio hii walikuwa hawataki. Kwa nini hizi hadithi zilipigwa vita? Kwa sababu ilikuwa hawataki hizi sifa za Ahlul Bait zisikike. Hii ilikuwa ni moja ile ile waliposema hasbuna kitabullah, wewe mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi, mtu anasema kinatutosha kitabu cha Mwenyezi Mungu, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, wewe unatuambia kitabu cha Mwenyezi Mungu kinatutosha, kwa sababu lengo ilikuwa ni hili.
Isije huyo akatuandikia kuhusu Imam Ali akatufanya sisi tena tuwafuate wengine. Hapana, ndipo akakataa, na mwisho hata zile zilikuwepo pia zikakatazwa. Lengo pia Ahlul Bait alayhimus salam wasisikike. Na ukijaribu kusoma, hata kuna msomi mmoja wa Yaman, Sayyid Aqil, ana vitabu kadhaa ameandika, mashallah, anazungumzia na anakupa picha kamili kuonyesha hawa watu walikuwa na njama aina gani kutaka kuwaangusha Ahlul Bait alayhimus salam, lakini juu ya yote pia hawakufanikiwa. Kwa hiyo kila kilichokuwa kiko kwenye mikono ya Ahlul Bait walijaribu kukifinika, wakaona kwa hii tafsiri Qur'ani ya Imam Ali ikiwa itaenea basi watu wataona ule ukweli. Mwisho wakaamua hizi wasiziruhusu, waiache ile moja ambayo wao walikuwa wameridhika nayo.